Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na warafiki. Gen Z sasa hivi wameamua kabisa, yani wanacharaza.
Wa kata, watendaji wa mitaa.
Nani anajua hao wengine? Kwa sababu uchaguzi wa safari hii ulikuwa unaongelewa vitu viwili tu. Ulikuwa unaongelewa upande wa rais Babu Tale, nani rais Baba Levo na Zitto. Hatujasikia Makonda aliyekuwa anagombea naye, hatujasikia, yani mimi sijasikia, pamoja na kuwa mimi mfuatiliaji wa siasa kweli kweli. Sijui, ukiniambia mimi sijui wale wabunge 400 waliomo, sijui walikuwa wanagombea na nani na nani, sijui. Mimi zaidi ya kusikia Baba Levo na Zitto Kabwe basi, na nilivyokuwa nasikia Samuya peke yake basi, sababu hata huyo Salimu Mwalimu mimi hata sioni kama ni mgombea urais. Huyo Salimu Mwalimu amewekwa kimchongo tu, wameenda kumbeba mpaka Cheyo, yule msukuma Cheyo yule araoni macho hayaoni, atembei, wetu wanampa naye cruise eti naye chama chake kimeshiriki kwenye kugombea urais. Hebu hii serikali yani, alafu vijana kabisa ambao mna damu changa mnatengeneza kundi kutetea upumbavu huu. Ndio maana jana nilisema, namalizia, ndio maana jana nilisema hata kipindi cha Mwalimu yalikuwepo mabumunda kama haya mnaoyaona kwenye hii mitandao. Haya ni mabumunda. Mimi nitaongea hata wanichukie, hata waniweke mapicha yangu weka, lakini ni mabumunda, ni matondogoso. Lidudu lile la mkoa wa kanda ya Ziwa linalonuka ni matondogoso, ni maabnomo yale mimi ni Yanga. Finish, no comment. Ni matondo, yani ni madudu yanayonuka. Mtu yoyote anayesapoti yale ni dudu linalonuka. Hawana ajenda yoyote ambayo inaweza kutufikia sisi. Sisi tuko vizuri kwa sababu tunataka haki. Yaani sisi tuko vizuri. Haya mnaoyaona ndio yale mazee yaliyokuwaga yanavaa mapeko. Jana nilikuwa nasema yaliyokuwaga yanaona wenzao wanajenga, yenyewe yanakata tu viuno, yanaimba tu yale Georgina, Georgina, ndio kipindi kile sasa. Georgina limesahau na kujenga, limekaa majungu tu kujadili upumbavu, ndio haya. Baadaye nakuwa naona vizezee vile vinacheza cheza draft, saizi viliwahi kujenga, saizi vinacheza tu draft pale shule ya Uhuru. Cheza draft tu kama ameshajenga zamani, kalikuwa kana akili. Ndio hayo mnayoona kwenye malive ni mabumu. Yaani vizazi huwa yapo tu. Mtu hivi hata kwa kipindi cha kina Chifu Mkwawa yapo mabumunda kama hayo. Hayo yanayofungua yapo. Mazezeta yapo. Je, mwe mnaenda hata YouTube mnanga majinga jinga yapo. Haya aliyokuwa anachezaga Georgina kipindi cha Mwalimu Nyerere yapo, majinga tu. Haya ndio hayo mnaoyaona yanajadili jadili upuzi, yanajadili upuzi tu. Badala tuungane, tutengeneze nguvu ili tuishinikize hii serikali itoe katiba mpya, watu wajitawale vizuri, rais tumpunguzie madaraka. Tukimwacha rais na madaraka makubwa, tutazidi kuwa wajinga, tutanyonywa sana, kwa sababu rais ana mamlaka makubwa mno. Rais anasema kwamba wewe kufa, wewe baki hai. Ukishafikia rais ana mamlaka ya hivyo, huwezi kuishi kwenye hiyo nchi. Rais akishafikia kwamba muue Dayona, muache hai Twa Mwaipaya, kesho muue Tanzania, muache nani Surprise. Rais akifikia maamuzi ya hivyo, ile nchi sio ya kuishi tena, sio ya kuishi tena. Ndio maana mnaona sasa hivi uwa Polepole, muache Baba Levo, uwa Mdude, muache Babu Tale, uwa Ben Saanane, muache Asha Baraka. Ndio nchi imefikia hivyo. Kwa nini nasema hivyo? Hivi mmeshaziona hizo kesi ya Polepole, kesi ya Mdude, kesi ya Alikibao zinasimamiwa? Kwa sababu gani tunasema wale ni Watanzania? Ingekuwa rais anaumia, rais angekemea aliyemuua Alikibao apatikane haraka sana, kama vile alivyouliwa yule kuna kule wapi Mbeya. Kule Mbeya aliuliwa binti mmoja anaitwa Shairoz, kitu kama hicho. Alitekwa akauliwa, anaitwa Shairoz, kitu kama hicho, kama mnakumbuka huo mkasa. Ule baba mtu Akapigiwa simu, toa hela. Baba mtu akawa anaona kabisa mtoto wake anapouliwa. Kumbe yule hawajamuweka kwenye vyombo vya habari, lakini ni mtu kabisa wa CCM, ingawa wameogopa kumtaja jina, ana wazifa gani. Lakini hebu angalieni wale jamaa walikamatwa ndani ya siku 3 tu. Waliomuua yule binti walikamatwa ndani ya siku 3 na polisi sijui yani kule Mbeya, ndani ya siku 3 tu walikamatwa. Na mmoja wapo walikamatwa hata na mmoja aliyekamatwa alishiriki katika kumteka Mdude. Unaona Mungu huyo? Umeona? Sasa unaona ya kwao ni rahisi sana kumpata mtu kwa sababu hawajashiriki wenyewe. Lakini wakiwa wamejua wameshiriki, utasikia wasiojulikana. Ukisikia neno wasiojulikana, jua wameshiriki wenyewe. Lakini ukisikia kwamba tumempata baada ya siku 3, sio wenyewe waliotekeleza. Sio wenyewe waliotekeleza. Ukisikia tu mtu asiyejulikana, ukisikia tu asiyejulikana, kwishne. Wewe ukisikia asiyejulikana, jua tu aliyeua ni nani. Sina haja ya kupoint, nadhani mtanielewa. Kwa sababu ya matukio yao wanakamata haraka. Narudia, kuna polisi aliuliwa Arusha, alikuwa ameenda kunywa pombe baa kule, watu wakampa kipigo akafa. Ndani ya masaa 7 aliyemuua alikamatwa. Ndani ya masaa 7 aliyemuua akakamatwa. Umeona? Kwa sababu ile sio wenyewe, sio wenyewe. Lakini mngesikia asiyejulikana, jua polisi yule amepotezwa tayari. Sasa kwa nini tusiungane sasa hii tuifute hii hali? Kwa nini Tanzania imekuwa kama Colombia, imekuwa kama Panama? Yaani Tanzania kama Panama, mnaposikia Mafweresi, Makonda nini, Panama nayo ilikuwa vile vile zamani. Watu ambao Panama alikuwepo mtu mmoja anaitwa Noriega. Na au Colombia kuna mtu alikuwa anaitwa Pablo Escobar. Kuna mwingine alikuwa anaitwa Carlos. Ndio Tanzania tunapishana nini? Kwa sababu nasikia kuna andaki limeshatengenezwa walipo makina Polepole. Kuna andaki hilo nasikia Polepole yuko hai, Soka yuko hai, Mdude ndio sijui, nasikia sikia maneno. Kuna andaki kabisa sijui Kigamboni huko, watu wanateswa kule, wameninginizwa wengine juu hivyo wanakulaga mikate. Ai, yani, no. Sasa hebu jiulizeni, Tanzania iko hivyo. Colombia tena afadhali hata Colombia tusikii siku hizi mambo. Sasa tunakoelekea ni wapi? Maana Colombia ilifikia stage hata mtu mkianza kubeti, wewe mchezaji ukichomesha goli wanakutafuta waliobeti, wanakutafuta waliobeti, wanakupiga cha moto. Sasa tunaelekea wapi huko? Sasa hizi mpaka wachezaji watafikia wataanza kuogopa kucheza kama tutaiacha hii hali. Mtu amebeti Simba na Yanga mara umechomesha, watu wanakufuata, mtu kaweka mamilioni wanakutandika kwa sababu serikali inaachia upuuzi. Nyie ambao mnasema kataa maandamano, ni heri mje hapa tuungane, tupate kitu ambacho kitasaidia watoto wenu. Hayo matoto wenu mnayoenda kuyazaa yanakuja kwenye hii hali. Unadhani CCM ina rafiki? Haina rafiki. Ndio maana unaona saizi wanatoana wenyewe tu roho. Haina rafiki CCM, haina rafiki. Utatumika siku ukijichanganya tu na wewe. Ni heri tuungane, tupate katiba mpya, tumpunguzie mamlaka rais. Rais asiwe na maamuzi hata ya kuua. Mnaona rais anasema kwamba waachie huru wale, maana kawaida rais huwezi kutoa mamlaka ya kumwachia huru mtu wakati yuko kwenye muhimili mwingine, muhimili ule wa mahakama. Sasa rais kwa nini anasema tu waachie watu wote? Ule muhimili sio wake, sio wake. Lakini kwa sababu ya katiba letu bovu, yeye ndo anayemchagua, lazima atii. Lakini pale ingekuwa ni Kenya, hey, unadhani pale ana ubavu wa kuwatoa watu pale? Ana ubavu. Rais anaruhusiwa kumwachia mtu alichokwisha fungwa, Yuko gerezani tena, na yenyewe imeandikwa kabisa kwenye ratiba, sherehe labda kama alivyofungulia juzi wafungwa sio 1000 hivyo. Hizo ndio waga msamaha wa rais. Lakini mtu ambaye bado yuko kwenye kesi ile ni mahakama basi, sio rais tena pale, kwa sababu tuna mihimili inajulikana kabisa pale. Mihimili iko mitatu. Kuna bunge ambalo ndo anakuweko spika, na kuna mahakama na hiyo serikali. Hayo tuseme na la nne labda wananchi, maana na wenyewe nayo ni muhimili mkubwa sana huo ambao unaweza kukutia adabu kama kungekuwa kuna katiba nzuri. Umenielewa? Lakini sasa hebu fikirieni, hiyo mihimili yote yeye ndo anayei control. Kwa mfano kesi ya Tundu Lissu, Lissu hajaitwa mahakamani saizi inakwenda mwezi si wangapi? Hiyo unadhani ni mahakama? Si ni simu tu toka Ikulu. Sasa Rostam Aziz alisema Tanzania ni ngumu sana kuwekeza kwa sababu mahakama ina uwezo kupigiwa simu, na nukuu, Rostam Aziz alisema mahakama ya Tanzania unaweza ukapiga simu, huyo wasitoke, funga. Na mtafuteni kile kipande cha Rostam Aziz. Sasa nchi gani kama hiyo? Na alafu na nyie mnakuja mnafurahia hapa. Jengeni hoja kama za kwetu, nyie mnaosema kataa maanda, jengeni hoja kama za kwetu. Sasa jana naona mnajenga hoja za kijinga jinga, jengeni hoja za hivi. Je, tunajikwamua vipi katika hii hali? Tunatokaje hapa? Hebu tengenezeni mada za hivyo. Tunatokaje katika hapa? Tunawasaidiaje hawa vijana sasa, kwa sababu wameshauliwa? Ndio tunawasaidiaje ili wao vijana wapatane na serikali? Sio mwashutumu tu, kwa sababu serikali itaishi vipi sasa? Kila siku wanasema tunatoka, funga, tunatoka, utaishije? Lazima iwasikilize hawa vijana na maoni yao wanaotaka. Wanataka katiba mpya, hawataki upumbavu huu, hawataki mtu eti mbunge tunaletewa alafu mnapiga kula wenyewe. Tumeona yule mama anakula si 50 na ngapi alfu anadumbukiza kwenye libox peke yake. Huu ndio upumbavu, hatuutaki. Alafu hapa hayo unaona maneno nayoongea haya, eti mimi ni muhaini, eti nastahili kufa, mimi nastahili kutekwa. Yani ile nchi ni nchi moja ya kijinga kwa kweli, yani tumelea ujinga. Leo kiongozi wa nchi kama Msigwa jana kaenda kwenye show ya huyu mbunge feki Asha Baraka. Jana Msigwa kaenda kwenye show ya Asha Baraka, alafu anaamka asubuhi anaposti, Watanzania kuleni starehe, wala wasiwasumbue hao majenzi. Kulikuwa kuna nini, hawaonyeshi huku upande wa washabiki, anaonyesha tu pale katika viuno. Sasa hebu jiulize, mzungumzaji wa serikali bado anabishana na wananchi walio milioni 70. Kweli hapo kuna akili? Wewe mzungumzaji wa serikali unabishana na watu 70 milioni, eh? Milioni 70 unabishana nao wakati wameshakwambia kwamba sisi hatutaki show, mpaka wakili hawa tutasitatia adabu. Eti sasa hebu fikiria, badala atatue tatizo kama serikali, eti na yeye anaenda kuchamba, eti na yeye anaenda kuchamba. Yani hiyo inapishana nini na kunyanyua tu vidole juu, kuleni nani, inapishana nini na Khadija Kopa? Inapishana nini? Inapishana nini na Khadija Kopa au wale walioimbaga zumbukuku? Si ndio hivyo hivyo? Wewe kiongozi mzungumzaji wa serikali unatoka eti wanajifanya si nini nini, hebu chezeni, kureni maisha, pigeni show. Sasa hiyo inapishana nini na taarabu kangamoko? Hiyo si kangamoko.
Guys, mmeona video ilivyokuwepo. Nakwambia kweli, Tanzania hakuna amani, tuseme ukweli. Ukianza kuona watu wanapishana maneno hivi, kuna vuta ni kuvute, serikali anavuta upande wake, Vijana wanavuta upande wao, wazee wanavuta upande wao, ujue hiyo nchi inaelekea kubaya. Nashukuru sana guys, kama ni mgeni kwenye akaunti yetu usisahau kusubscribe na kulike video zetu. See you next video guys.